Habari njema kwa wenye maradhi sugu na yasiyo na tiba. Hopeka, Hopeka, Hopeka! Huu ni unga wa mimea na mbegu za matunda wenye virutubisho tiba vyote muhimu katika kupambana na maradhi, vidonda vya tumbo, kiharusi, tezi dume, pumu, mzio yani allergy, gauti, maumivu ya mgongo, ganzi na korona. Unga lishe wa Hopeka husaidia kurekebisha kisukari, mfumo wa fahamu, CD4, afya ya ubongo na mfumo wa uzazi kwa wanawake na wanaume. Hopeka inapatikana Tanzania nzima. Wahi leo kupata bidhaa yako. Tumia unga wa mimea na mbegu za matunda Hopeka asubuhi, mchana na jioni.
Hiyo hapo hiyo. Chukua!
Nam Januari 8, 2022. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukumiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive nyingine na ni kubwa kwa 2022. Hili ndio pazia limefunguliwa la exclusive, na kikubwa zaidi nimekuja kumtembelea aliyekuwa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mtoni, Bernard Mwakyembe, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ambaye si diwani tena, lakini bado anaendelea na swala zima la kisiasa. Nimekuja kumtembelea kwa sababu muda mrefu hatujapata fursa ya kuzungumza. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea hapa nyumbani kwake, na mashallah nyumba ni nzuri sana, nimepaona, na tuna mambo mengi makubwa ambayo tunataka kuzungumza leo. Kwanza, mambo vipi?
Safi na kiongozi Dan, mambo yanaendaje?
Safi, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
By the way, tumefurahi kukuona.
Ndio.
Tangu muda mrefu hatujapata fursa ya kuzungumza na wewe, lakini 2022 leo tumekaa kwenye exclusive kuweza kuzungumza na wewe. Unaendeleaje?
Kwanza ni mshukuru Mungu, ndugu mwandishi Dani, rafiki yangu Kaboma. Mwaka 22 21 tumemaliza. Na mwaka 2021 ulikuwa na changamoto nyingi. Ikumbuke tulipoteza mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu mwaka 2021. Kwa hiyo tunaamini mwaka huu 22 utakuwa ni mwaka wa neema na Watanzania wategemee mema, neema kubwa kwa kila kipindi hiki cha mwaka 22, kwa sababu wanasema ni lazima ujitabirie mema kuliko kujitabiria mabaya.
Nimezunguka hapa kwako, nimeona jinsi ambavyo kuna hatua fulani ambayo umeipiga. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Uliwahi kuwaza hii ndio ndoto ya hii ndio nyumba ya ndoto zako?
Actually ni kawaida, ni kawaida. Kama baba na kama kiongozi lazima uwe na sehemu nzuri ya kuishi. Sema kiongozi lazima uwe mfano. Hii ni nyumba yangu moja, lakini bado tunaendelea. I'm still young. Nitakuwa na nyumba nyingi zaidi ya hii na nzuri zaidi ya hii. Hii ni ya mfano tu. Yeah.
Na kwa sasa unafanya nini zaidi? Watu wengi wanatamani kujua tangu wamekuona ukiwa diwani na sasa hivi, kwa sababu kipindi cha udiwani ndio ulikuwa ukionekana sana na ile ndoto yako pia kutaka kugombea ubunge ambao kipindi kile ilishindikana. Watu wanatamani kujua sasa hivi Mwakyembe anafanya nini hasa?
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kada. Kwa hiyo sasa hivi shughuli zote za chama nafanya, nikipewa mwaliko sehemu yote na kwenda, tunashirikiana na wanachama na viongozi kuhakikisha gurudumu la kuijenga CCM na kuhakikisha CCM inaendelea kuwa chama ambacho kiko kinashika madaraka miaka nenda rudi. Tunafanya kazi usiku na mchana. Lakini nje hapo mimi nafanya biashara. Nafanya biashara, kwa hiyo muda mwingi nakuwa niko kwenye biashara zangu. Yes.
Kuhusiana na swala la ubunge, ulitaka kugombea ubunge kipindi kile na bahati mbaya pia nafasi ile ikawa imeshindikana. Tunaona baadhi ya watu sasa wanaanza kuonyesha kwa mbali, na Mheshimiwa Rais pia amekataa hivyo vitu. Watu wanataka kuanza kuonyesha kama wanataka nafasi kadhaa kuelekea uchaguzi wa 2025. Kwako umeanza kufanya labda nawe process au ndo kile kauli la Mheshimiwa Rais umeamua kufunika kombe?
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kukataza mambo ya kuwaza 2025. Sasa hivi Tanzania nzima tuna wabunge, tuna madiwani, tuna wenye viti, tuna Mheshimiwa Rais. Hii kipindi ambacho wapo sasa hivi tunatakiwa tuwaache wao wafanye kazi. Sasa mtu unapokuwa una interfere, mbunge anafanya kazi na unakuja unaingia katikati na nini, hilo ni kosa. Kosa kubwa. Matokeo yake sasa unafanya Mheshimiwa Rais ashindwe kufanya concentration ya kwenda mbele, akae na kuwaza wewe ambao unataka kushindana naye, au mbunge kwenye jimbo husika anashindwa kufanya concentration, anaanza kufikiria kwamba hapa nyuma kuna mtu ananivizia, wanafanya nini. Kwa mimi niseme tu kwamba wale ambao wana nia za kugombea wasubiri muda ukifika tu, lakini sasa hivi tuna wabunge, tuna wenye viti, tuna madiwani. Kazi yetu sisi ni moja tu, kushirikiana nao kuhakikisha tunapata maendeleo kwenye majimbo husika. Kwa mfano, mimi Temeke mbunge na wabunge wawili, na Abdalla Chaulembo ambaye ni rafiki yangu, lakini pia na Doros Kilave ambaye ni rafiki yangu, dada yangu, na mimi ndio nilikuwa campaign manager. Sasa ikionekana leo eti mimi nataka kumpreempt yeye adondoke, na kwa nimejidondosha mwenyewe. Kwa kazi yangu ni moja tu, kumshauri Mama Kilave, dada fanya 1 2 3. Hapa na changamoto. Na nashukuru mbunge wangu ni msikivu, ananisikia nikimuelekeza nini cha kufanya anafanya. Kwa hiyo mimi sijakaa na kufikiria kwamba nitagombea ubunge 2025, sijawaza hayo. Nina ndoto zingine ambazo muda ukifika nafikiri nitakwambia, na bahati nzuri unanijua mimi huwa nakuwa mwazi. Nina plan ya kugombea kitu kingine ambacho muda ukifika nitasema, lakini sasa hivi tunafanya kazi ya kujenga nchi, tunafanya kazi ya kushirikiana na viongozi waliopo madarakani na viongozi waliopo kwenye chama kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na umoja na amani na upendo.
Unadhani mbunge wa Temeke anafanya kile ambacho roho yako inatamani, unatamani wewe hakifanya? Ile ndoto ambayo wewe kile ukufanya,
Of course, haiwezi ikawa the same kwa sababu mimi ni Mwakyembe, yeye ni Doros. Anafanya kwa kiwango chake yeye. Actually na mimi ningefanya kwa kiwango changu mimi, lakini kwa kujaribu anajitahidi. Ni mtu ambaye ni msikivu, akiitwa na watu anaenda, amekuwa akifanya ziara mbalimbali. Kwa hiyo mimi naamini anafanya, anajitahidi sana.
ila bado hajafikia kile kiwango chako ambacho
Tuko tofauti. Yaani kiwango ninachokitaka mimi ni ngumu aweze kukifikia. Mimi ni mwanaume, lakini pia mimi ni kijana. Dada Doris bado ni mama, mtu wa makamu. Huwezi kumwambia leo Doris aende akapigane huko chini kuhakikisha mitaro inafanya nini, yeye ataenda, atasimamia, ataangalia tu. Kwa hiyo niseme tu kwamba anajitahidi sana, na nachompendea ni msikivu. Kimpigia ukamwambia dada Doris njoo huku kuna 1 2 3, anakuja. Sasa tunataka wabunge wa design hiyo. Kuna wabunge wengine hata simu hawapokei. Yaani simu za watu hawakiziona, hana mpango naye. Sasa wapo wa design hiyo, lakini kwa upande wa mbunge wangu wa Temeke kiukweli sijui kama anafanya nikimuita mimi peke yangu au wengine afanye, I don't know, lakini naongelea kwa upande wangu mimi kama nilikuwa campaign manager wake, nikimpa maelekezo na nikimwambia dada fanya hivi, anafanya. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wa kwangu anajitahidi kwa upande wake. Yeah.
unadhani kwa nini bunge limekosa chachu ile yenyewe kama tulikuwa tukiona kuanzia 2015 na miaka kadhaa iliyokuja nyuma, lakini bunge la 2020 inaonekana kama halina nguvu, yani halina chachu, au kwa sababu ni wabunge wengi ni wa CCM peke yao, limekosa wapinzani zaidi? Wewe unaonaje hapa?
Unajua mimi nimekuwa diwani. Kuna utaratibu wa kuendesha aidha ni baraza la madiwani au bunge. Kabla mjaenda kwenye kikao kikubwa, huwa kuna utaratibu wa kitu kinaitwa party caucus.
Okay.
Kwa party caucus ni kwamba kila chama wanakaa, yani wabunge wa CCM watakaa, kama ni madiwani wa CCM watakaa, upinzani watakaa. Watapitia, wanajua pale tunaenda kuuliza hivi na hivi, na maswali mengine yanajibiwa huko. Sasa hivi watu wengi wanaweza kusema bunge halina nguvu, alifanya nini?
Na mvuto.
Kwa sababu utakuta mambo yote yameisha kwenye party caucus. Una swali unataka kumuuliza spika, kuna kitu hujakielewa unataka kumuuliza waziri mkuu, utamaliza kwenye party caucus. Wakija kwenye ile bunge lenyewe pale wanakuja na general issues. Sasa watu unavyoona tofauti ya bunge la 2020 na bunge la 2015 ni moja. Mule kulikuwa kuna upinzani na kulikuwa kuna chama tawala. Kwa mle ndani kuna mgongano wa mawazo. Chama tawala wamekaa kwenye party caucus wamejipanga, upinzani wamekaa kwenye party caucus wamejipanga. Tukija kuunganisha kwa pamoja lazima kutane, kuna mvutano kwa sababu hawa na dream zao, hawa na dream zao. Hawa upinzani wana challenge.
Chama tawala na defense. Kwa hiyo ukikaa lazima utaona kuna mgongano. Lakini this time 20 tuwalingia CCM asilimia karibu 99 point something. Sawa. Kwa hiyo upinzani uliopo mle ndani hauna nguvu sana, hauna nguvu sana. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kama bunge limekuwa limenywea kwa sababu mambo mengi yanamalizwa kwenye party caucus. The same kwenye baraza la madiwani. Baraza la madiwani nao pia hivyo hivyo, kabla tujaingia kwenye baraza tunaanza vikao vya kamati, baada ya vikao vya kamati tunakutana party caucus, baada ya party caucus ndio tunakwenda sasa kwenye baraza. Sasa ukifika kwenye baraza mambo yote yashaisha kwenye party caucus, huna sababu ya kuja kuchallenge pale, kuuliza pale. Ulishauliza kule na majibu ulishapewa. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti kwa hivyo. Naona, lakini kikubwa msisitizo wangu kwa waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani waliopo, wajipange na wafanye kazi. Nafikiri mama anataka asiyefanya kazi na asile. Na ndio maana kutwa rais wetu unaona anachapa kazi, anapambana kuhakikisha nchi yetu inakaa sawa. Kwa hiyo same kwa madiwani wa bunge, wafanye kazi. Kama hawatafanya kazi, wengi hawatarudi. Watatoa dirisha kubwa sana kwa upinzani. Kwa mimi nawashauri kama kada, lakini nawashauri kama dada zangu, mama zangu, kaka zangu na baba zangu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani na wenye viti wa serikali za mitaa, tufanye kazi. Ya hayo mimi ndio ilikuwa ya kwangu kwenye kipande hicho.
Na ni kweli kile ambacho kinazungumzwa na watu kwa mitaani na baadhi ya wanasiasa mbalimbali kwamba CCM kuna mpasuko mkubwa sana.
CCM hakuna mpasuko. Kuna
Kwa nini sasa wanakosa?
watu wachache, mimi nitasema ni wajinga wachache ambao walikuja na element za mfumo dume wakifikiria kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Lakini mimi nasema ni wajinga kwa sababu Samia Suluhu amekuwa makamu wa rais na she performed very well, amefanya kazi nzuri kabisa ambayo Watanzania tumeiona, sio Watanzania, globally kila mmoja aliona. Leo Samia amekuwa rais, wewe unaanza kusema kwamba mwanamke hawezi kufanya nini, hawezi kufanya nini. Huko ni kukosa akili. Sawa? Matokeo yake wameanza kutengeneza, ndio wanaanza kufikiria wamrudishe nyuma na nini. Lakini mimi nawaambia wale wote wenye nia ya kupambana na Samia watapotea tu. Watapotea kwenye ulimwengu wa siasa kabisa. Sawa, kwa sababu Samia Suluhu kuwa rais ni mpango wa Mungu na wala sio mpango wa mtu yoyote.
Nimemsikia aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Njombe, lakini mwenyekiti pia wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Pambalu. Nimesikia wakizungumza kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais akidai kwamba Mheshimiwa Rais kama anajimirikisha swala la urais, na ni baada ya kuambia wale ambao wanawaza urais wa 2025 basi wao wakae pembeni ili aweze kwenda na wale ambao anahisi kwamba watafata yale ambayo yeye anataka. Nataka kusikia kauli yako kuhusiana na hiki. Inaonekana Mheshimiwa Rais anataka kujimilikisha urais ukawa ni mali kwake, lakini anaogopa baadhi ya watu kama wanataka kumtarget sasa. Kwa hiyo yeye anahofia ule urais wake kama utachukuliwa.
Kwanza niseme kufikiria kama rais anajimilikisha urais ni ukosefu wa akili. Nasema ukosefu wa akili kwa sababu rais amemilikishwa urais na ni Mheshimiwa Samia amemilikishwa urais na katiba ya nchi. Kwa kipindi cha miaka 5 mmiliki wa urais wa Tanzania ni Mheshimiwa Samia Suluhu.
Anaonekana kama anaogopa.
Haogopi, anaogopaje? Ndio yuko madarakani, yeye ndo ana kila kitu. Lakini la pili nataka niweke sawa, nimetoa tu mfano kwamba wasifikirie kama anajimilikisha, ameshamilikishwa na katiba. Miaka 5 hii hapa 2021 20 mpaka na 25, rais wa nchi ni Mama Samia tu. Sawa?
Wanasema mwanzo mwisho, mwanzo mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi.
Hizo story tu, hakuna kanuni inayosema hivyo. Lakini la pili niwaambie tu, ile kauli ya Mama Samia haikuwa na nia mbaya au ya kuogopa, hapana. Mama Samia amezungumza hayo, anamaanisha hivi: wewe umekuwa mbunge, amekupa kuwa waziri, kwa mfano waziri wa mazingira au waziri wa habari au waziri wa michezo, anategemea kwenye sekta hiyo utaifanya kazi kuwasaidia Watanzania. Sasa wewe ambao umeingia umepewa waziri afu una tension ya kutaka kugombea urais in future, not now, in future, Matokeo yake sasa wewe waziri wa habari unaenda tena Wizara ya Afya, mara watu wanakuona huko kanisani, mara wanakuona huko hospitali, si unataka urais ili uonekane? Ndio mama anasema basi nikupunguzie mzigo, ni uondoe uwaziri ambao unakubana kwenye engo moja, ubaki kuwa mbunge upate muda vizuri wa kuzunguka sasa ukafanya hayo mambo yako. Kwanza mimi ningesema wangemshukuru mama kwa sababu mama amewapa sasa uhuru waende wakazunguke.
Kujipanga vizuri.
Sawa? Yaani hiyo kwanza inaonyesha mama ni jasiri kwamba haogopi mtu kumchallenge kwenye urais. Sawa? Kwa sababu kwa kipindi hiki chote yeye ndo rais. Hata wafanye nini, yeye ndo rais. Sawa? Na Watanzania bahati nzuri, Watanzania wanamwamini mama na wanamkubali. Ndio maana hata Ndugai aliposubutu kumchallenge mama, Watanzania waliibuka wakamwambia Ndugai, unataka kutupeleka wapi? Umeelewa? Na mwisho wa siku Ndugai akajiuzuru yeye mwenyewe. Sasa kama anataka urais naye saizi sio spika, aanze kuzunguka kwenye kona, masokoni, wapi, tutakutana naye wapi? Mbele. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Chadema, mama hajajimilikisha urais, amemilikishwa urais na katiba ya nchi kipindi cha miaka 5. Sawa? Na alichokuwa anamaanisha kwamba hao watu hawapunguzie mzigo. Huwezi kuwa waziri alafu unahangaika na unataka urais unafanya haya, basi baki, achia waziri, kakae huko ukiwa mbunge kafanye mambo yako. Naomba waelewe hilo. Lengo la mama ni jema sana. Lengo la mama, kila aliyepewa waziri kwenye eneo yake awatumikie wananchi ipasavyo, ili tuweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Kuna vigogo wanaonekana ndani ya Chama cha Mapinduzi, inasemekana na inavyoonekana pia wanaonekana wanampinga sana Mheshimiwa Rais.
Niseme tu hiyo ni kitu ya kawaida kwenye vyama vyote. Yaani migogoro ndani ya chama ni kitu cha kawaida kwa sababu hawajazaliwa mama mmoja. Mwakyembe nimezaliwa na mamangu na babangu, Mama Samia kazaliwa na mamake na babake. Kwa hiyo kupingana, mgongano wa mawazo ni kitu cha kawaida. Labda nikupe mfano, mimi nilikuwa Chadema. Ndani ya Chadema yenyewe sisi tulikuwa tunataka mwenyekiti Mbowe, kuna watu wanasema hatutaki mwenyekiti awe Mbowe. Umeelewa? Kuna watu wanampinga. Ni kitu cha kawaida. Even CUF, NCCR, yani vyama vyote. Migongano ni kitu cha kawaida. Wala hakuna mgongano mkubwa wala mdogo. Kwa hiyo mimi niseme Chama cha Mapinduzi kiko imara na kiko sawa. Hizi chokochoko hizi ni za kawaida tu, watachokoa chokoa, lakini mwisho wa siku tunakuwa pamoja, tunachukua, tunaweka, wa biashara imeisha. Kwa hiyo mimi niseme tu wa Tanzania, CCM iko imara, CCM haina mgongano kama watu wanavyosema. Kupishana mawazo ni kitu cha kawaida.
Inaonekana CCM wanazidi kuipasua katiba, yani kuiharibu katiba ya Tanzania. Wengi wamezungumza hilo kuhusiana na hiki ambacho Ndugai amekifanya. Yeye ni spika ambaye amechaguliwa na wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wabunge ambao sio CCM, lakini kuna wabunge ambao ni CCM pia wamemchagua ili aweze kuwa spika wao, na ni muhimili mwingine kabisa. Nataka kusikia neno kutoka kwako hapa. Wanasema kwamba barua ya spika itakiwa iende moja kwa moja kwa katibu wa bunge, lakini barua ya spika imeenda moja kwa moja kwa Chama cha Mapinduzi CCM, and then baadaye copy ndio ikaenda kwa katibu wa bunge.
Nashukuru, naomba niliweke sawa Dani hili na Watanzania naomba mnielewe. Nimesikia hizo chokochoko ambazo zinaongelewa, hasa zinaongelewa na watu wa upinzani. Na nimemsikia juzi brother yangu Mbatia naye ameongea kwamba katiba CCM imevunja. Naomba niseme CCM mtailaumu bure. CCM haijaandika barua yoyote. Aliyeandika barua ni Ndugai. Aliyevunja katiba ya nchi ni Ndugai. Kwa sababu Ndugai anajua kanuni vizuri kwamba anapotaka kujiuzulu kitu cha spika anatakiwa yeye ndo amwandikie katibu wa bunge. Sawa, na nakala apeleke kwenye chama chake. Sawa, ndio maana yeye alichokosea yeye akaandika kumwelekezea ni katibu wa chama. Lakini baadaye akaandika tena barua nzuri akaipeleka wapi? Bungeni. Kwa hiyo CCM hapo inahusikaje? Kwa kosa la uandishi huo uliofanyika la hiyo barua umefanywa na Job Ndugai na wala sio Chama cha Mapinduzi.
Kwa
Chama cha Mapinduzi wao wamepokea kama taarifa.
Ndugai ndiye aliyevunja katiba.
Ndugai ndio kavunja katiba, sio Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu chama ndio kingeamua kumwandikia yeye. Kama CCM ingesema tunakuandikia barua Ndugai jiuzulu kwenda kwa katibu wa bunge, tungesema CCM imevunja katiba. Lakini Ndugai ameandika yeye kuandikia chama na kuandikia bunge. Kwa hiyo makosa yamefanywa na Ndugai. Kwa hiyo nimesikia kuna mtu anasema taenda mahakamani, utafanya nini? Unapoteza muda wako Mheshimiwa Mbatia, bora hizo hela kawagaia maskini na yatima wapo huko chini wana shida chungu nzima. Hiyo hela yako kwenda kufungua kesi kawasaidie wanyonge.
Alichokifanya Ndugai kiko sahihi yeye mwenyewe. Kama amekosea kakosea Ndugai, sio Chama cha Mapinduzi wala sio serikali. Ile ni issue ya mtu mmoja. Yeah.
Umemsikia aliyekuwa RC wa Mwanza Chalamila, nimemsikia akizungumza kwenye exclusive interview ambayo alifanya hivi juzi. Amezungumza kwamba anashindwa kujua amemkosea nini Mheshimiwa Rais au amekosea nini yeye, mpaka nadhani kuhusiana na ile swala la kuondolewa pia yeye kuwa RC.
Alichokifanya Chalamila kwanza ni ukosefu wa nidhamu. Chalamila ameondolewa sasa ni kipindi cha almost miezi zaidi ya 5, si ndio? Mwaka jana. Yaani toka mwaka jana yote Chalamila hakuongea. Chalamila ana access ya kuwasiliana na ofisi ya rais au kama mwenyekiti wake wa chama kwamba nilifukuzwa, nilitolewa, nilikuwa sielewi. Kuaddress ni public ni kutengeneza chokochoko. Yaani kwa mimi ninachoamini alichokifanya Chalamila ni kutengeneza chokochoko. Na mimi ni washauri hawa viongozi. Ukipewa nafasi yoyote ile sio yako. Kuna kauli anasemaga kakangu Januari, uongozi ni sawa na koti la kuwazima. Leo umevaa koti hili, kesho linachukuliwa atavaa mtu mwingine. Sasa hawa viongozi walio wengi wanaamini umeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wewe basi utakuwa DC au mkuu wa mkoa milele. That is, yani hayo mawazo ni potofu. Kwa hiyo ukiondolewa pia mshukuru Mungu kwamba afadhali nimeondolewa nifanye shughuli nyingine, haingie mtu mwingine. Kwa sababu backup huku nyuma ya watu ambao wanataka hizo nafasi ni wengi. Yaani reserve ya watu wanataka kuingia kwenye DC, ukuu wa mkoa wako wengi. Sasa kuondolewa kwake kwa kukosa aidha kukosa nidhamu au sijui sababu yote ya msingi, kwa sababu rais hawezi kukuondoa hivi hivi. Anakuondoa ambapo anapoona kuna vitu haviendi sawa. Wewe badala ya kupiga kazi unaonekana uko kilabuni. Wewe badala ya kupiga kazi muda kutwa unakunywa mapombe. Una sababu gani ya kuendelea kuwatumikia Watanzania? Lazima ukalishwe pembeni. Sasa na unapokalishwa wewe pembeni, kuna watu wanachukuliwa wanawekwa hapo kwa sababu wasomi wako wengi, sawa? Sisi wengine tuna masters zimekaa tu. Tuko reserve hapa. Hata mimi mwenyewe nasubiria mkeka tu. Kuna siku naweza kuwa mkuu wa mkoa, lakini kiwa mkuu wa mkoa najua hili ni koti la kuwazima. Kuna siku ndalitoa, atachukua mtu mwingine, maisha yataendelea. Kwa hiyo ni mshauri kakangu Chalamila, hakuwa na sababu ya kuaddress ni public kwamba kwa nini aliondolewa. Alikuwa anatakiwa afuate utaratibu, amwandikie barua Mheshimiwa Rais, amwandikie barua za katibu wa chama, bwana mimi nilitoka lakini sijui ni nini, kama nilikukosea Mheshimiwa Rais naomba nisamehe. Hivyo ni jambo la kawaida. Umeelewa? Lakini sasa ukija kwenye public, sasa public inakusaidia nini? Zaidi zaidi unatengeneza mgogoro sasa. Maneno maneno na chokochoko ziwe nyingi na maswali mengi kama haya yanaulizwa hapa. Sikupaswa mimi kuulizwa maswali ya Chalamila, lakini naulizwa kwa sababu yametokea na Chalamila ndo ameongea. Kwa hiyo mimi niseme viongozi wanaotoka na wanaoingia wajue uongozi ni sawa na koti la kuazima. Leo nalo, kesho anachukua mwingine.
Na Ndugai tayari ameshajiuzuru kama hivi ambavyo mnazungumza wenyewe. Kuna kitu nilikuwa najiuliza.
Ndio.
Tuna wabunge wale 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wako bungeni na walikuwa wanaonekana kama Ndugai ndio alikuwa anawakingia sana kifua. Leo Ndugai hayupo. Nawaza hatma ya wale wabunge, unahisi itakuwaje?
Kwanza Ndugai hajawahi wakiingia kifua. Sawa. Ndugai mwanzo mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi, lakini baadaye nikamuelewa. Sema hao wabunge 19 wamesimamishwa na kamati kuu. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, final say ni baraza kuu. Hawa wamekata rufaa baraza kuu. Na nilimsikia naibu katibu mkuu wa Chadema Bara, kakaangu Benson Kigaila, akikiri na kusema kwamba hawa wamekata rufaa wapi? Baraza kuu. Sasa mbona wajaitisha baraza kuu mpaka leo ili waondoe?
Lakini waliwakataa wale.
Hawawezi kuwakataa. Ngoja nikuambie hivi, hii wanawachanganya.
Ndugai akawaapisha.
Ngoja nikwambie brother, wao wanawachanganya wa Tanzania. Wale wabunge kwanza ni wake zao. Yaani wewe unasema mbunge amefanya makosa kaenda bungeni, kwa mfano Benson Kigaila naibu katibu mkuu bara, mke wake anaitwa Kunti, ni mbunge. Sawa? Huyu anamuita msaliti afu mume wake ni naibu katibu mkuu. Sawa? Naibu katibu mkuu Zanzibar, mke wake ni mbunge. Aidha ni mke wake au ni demu wake whatever, lakini ni mbunge. Kwa hiyo utaona wanachelewesha wao wenyewe kuita baraza kuu, alafu wanaipiga serikali, sawa? Kumbe wao wana maslahi na wale watu wao.
Umeelewa? Umeelewa kaka? Na hii inaomba Watanzania wajue, wabunge 19 wa Chadema wamekata rufaa baraza kuu. Viongozi wa Chadema hawajaita baraza kuu kwa sababu wale wabunge 60% au 70% ni wake zao na wana maslahi na wanakula pamoja hela ya serikali, ndio maana hawajaita baraza kuu. Na atakayepinga akazungumze na waandishi wa habari kesho. Alafu mimi nitakuja na data, nani demu wa nani, nani mke wa nani, na uthibitisho, kwa sababu nilikuwa Chadema, nilikuwa kiongozi na wajua vizuri. Kwa hiyo kelele ya kusema serikali haijafanya, serikali haiwezi kufanya, serikali inataka utaratibu. Wamekata rufaa, barua za rufaa ziko wazi, na Benson alikiri kama wamekata rufaa kwenda baraza kuu, wao waitishe baraza kuu. Kwa nini waitishe baraza kuu? Wakawaondoa rasmi ili sasa wao kule bunge lipate barua sasa. Maazimio ya baraza kuu, bunge lifanye nini? Liwaondoe. Sio kwamba Ndugai alikuwa anawang'ang'ania, no. Hilo mimi nalikataa na nasema sio kweli. Wala sio swala la serikali. Serikali haiwang'ang'anii, ila serikali inataka utaratibu fatu.
Unadhani kuna umuhimu wa kupata katiba mpya kama hivyo wanavyodai wapinzani? Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi.
Kwanza naomba nizungumzie kwanza ishu ya tume huru ya uchaguzi. Mimi nasikitika unaposema unataka tume huru kwamba nchi hii haina tume huru ya uchaguzi. Binafsi sijui, kwa mawazo yangu na mtazamo wangu, mimi nasema tume iliyopo ilikuwa ni tume huru, ila tume hii ilikuwa inahitaji marekebisho. Ndio maana hata mama alipoingia tu aliwaambia watu wa tume, ni kweli tumeshinda nchi nzima, lakini kuna malalamiko na mapungufu fulani mliyafanya. Sawa? Kwa haya mkayarekebishe. Kwa ni mapungufu madogo madogo ya kurekebisha. Umeelewa? Mapungufu kwa mfano kukata watu, kufanya nini, yani kukatakata tu watu, yani hiyo ambayo haina afya kwa nchi na haina afya kwa serikali yetu. Mama akamwambia mkayarekebisha. Lakini pia na nyinyi wapinzani, hakikisheni dokumenti zenu zinakuwa ziko clean. Kwa sababu kuna mtu anakatwa sio kwa mapungufu kwamba ameonewa na tume, ila alikosea mwenyewe kujaza fomu. Lakini la mwisho ni wasisitize wa Tanzania, kwa nini nasema tume iliyopo ni huru. 2015 kuja 2020 Chadema ilikuwa na wabunge zaidi ya 76 bungeni. Sasa utajiuliza tume hii ilikuwa huru kwa wabunge wale 76, kwa wabunge wengine haikuwa huru. Walikuwa na madiwani zaidi ya 3000. Karibu majiji yote mamea walikuwa ni wa upinzani kwa maana ya Chadema na vyama vingine. Sawa? Sasa unajiuliza hii tume mbona wao walichaguliwa? Mimi nilikuwa diwani miaka miwili, nimekuwa diwani wa Chadema. Tume hii ambayo nasema leo sio tume huru ndio ilinipitisha. Kwa swala la tume, mimi niseme tu tume, ndugu zangu wa Tanzania, tume iko huru. Na hakuna siku mtaona labda mtakuja kuulizika, kwa sababu kila anayeshindwa lazima atatoa malalamiko. Sawa, lakini nikija swala la katiba mpya, katiba mpya ni ipi wanaitaka? Katiba iko pana sana. Sawa? Mimi nafikiri kuna marekebisho yanatakiwa yafanyike ya katiba kwenye baadhi ya vipengele. Sawa, lakini huwezi kusema tunataka tu katiba mpya. Katiba ni kubwa. Sawa? Lakini la pili, mama hajakataa kuhusu swala la katiba mpya. Moja ya vitu alivyoingia alizungumza akasema, nimesikia kuhusu issue ya katiba mpya, naomba mnipe muda, kwa sababu nchi yetu sasa hivi inatakiwa iwekwe sawa. Kwa nini mama anasema nchi inatakiwa iwekwe sawa? Tunakumbuka huko nyuma watu walikimbia nchi, yani vurugu zilikuwa nyingi, sawa? Wafanyabiashara waliondoka kwa sababu ya tax force na nini. Mama anasema sasa ni wakati wa kuifanya nchi ikae sawa. Siwezi leo nimeingia nikaanza na katiba siku hiyo hiyo. Kwa issue ya katiba na waomba wapinzani mnivumilie, nitaifanyia kazi. Lakini hata hajatulia, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Mimi niseme ndugu zangu wana Chadema na vyama vingine, kuna mambo mengi zaidi ya kufanya ya kuwasaidia Watanzania zaidi ya katiba mpya. Kwa kuwa mama amekubali, na mama ndo alikuwa makamu mwenyekiti wa mchakato wa katiba wa nani ile tume ya Warioba. Kwa hiyo wamvumilie, huko mbele nafikiri ataisimamia na atamaliza issue ya katiba. Kwa sasa hivi umwache mama afanye kazi na wao watafute hoja. Umeelewa? Hoja zingine za msingi. Hoja ya katiba haina nguvu. Haina nguvu kabisa. Ni kutafuta chokochoko tu. Kuna hoja nyingi sana ambazo wanaweza kuzitafuta wakaziaddress kwa mama, mama akazifanyia kazi.
Na bahati nzuri mama ni mtu wa ushirikiano sana. Ni mtu wa ushirikiano, lakini tukiwa tunahangaika huyu anasema hivi, yani sasa mama apambane na maadui wa ndani na wa nje. Tumsaidie mama kuleta maendeleo. Tuachane na hoja ya katiba. Chadema tunawaamini watuletee adresi matatizo ya wananchi, wayalete kupitia vyombo vya habari au kumwandikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ayasimamie, ayamalize, nchi ikae sawa, kwa sababu nchi hii ni ya kwetu sote.
Una chochote kizuri wakati tunamalizia ulikuwa unatamani kukizungumza pia kwa hali inayoendelea sasa hivi, vuguvugu, mambo yote kwa ujumla?
Mimi kwanza cha mwisho ni kwamba nampongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu Mama Samia. Nampongeza kwa usikivu, upole na uchapa kazi. Na nimtie moyo tu aendelee kututafutia fungu la kutosha. Tukipata pesa nyingi na mambo yakatulia, naamini vitu vidogodogo kama tozo huko mbele tutaviondoa tu. Na nia ya mama ni kuwasaidia Watanzania. Na niendelee kuwasisitiza Watanzania wenzangu, tumuunge mkono mama yetu. Tuachane na chokochoko, maneno yasiyokuwa na msingi. Hao wanaotaka urais wakomae huko, lakini sisi tumuunge mkono mama katika kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mama ana nia thabiti na ana moyo usiku na mchana kuhakikisha anawatetea Watanzania. Na ndio maana tumekuwa tukimuona mara kwa mara nawaambia polisi, punguzeni kuwaonea watu, polisi msitumie nguvu sana. Haya mama sio kwa ajili yake. Polisi hawezi kumgusa mama, lakini anaangalia wananchi wa chini. Umeelewa? Anawatetea wananchi wa chini. Sasa mtu, ndugu zangu wa Tanzania, ambao sisi tunasumbuliwa na hawa watu, mama anatutetea, kwa nini tusimuunge mkono? Leo huko nyuma hoja ilikuwa oh, madarasa hamna, watu wanasema wenye matembe. Juzi tumeona amepokea madarasa chungu nzima. Lengo lake ni nini? Watoto wasome katika sehemu salama. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, na mimi nitaendelea kumuunga mkono siku na mchana. Na yeyote akipambana na rais amepambana na mimi. Yaani yuko tayari kujibu hoja moja baada ya nyingine kwa ajili ya kumtetea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Hassan Suluhu. Ni hayo tu kwangu.
Tukushukuru sana.
Asante sana kiongozi, karibu sana.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad. Nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.